Kwetu.
Okay, kama ilivyo ada na kawaida tunapokuwa tunauanza mwaka kunakuwa kuna mambo mengi yanatukabili ikiwemo ada za watoto, kodi za nyumba, biashara kutokusimama vizuri kwenye swala zima la mitaji. Kwa hiyo na siku zote nikwambia kwamba unapokuwa na nia thabiti inafanya kwamba yale malengo ambayo umejiwekea yaweze kukamilika kwa 100% kabisa. Januari haina kufeli licha ya kwamba tunasema ni mwezi mgumu sana, na nikwambia kwamba mwaka 2020 ni mwaka wako. Usithubutu wala usijaribu kushindwa kwa namna yoyote ile. Yes, hii ni Kwetu ya Wasafi TV. Ilosheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Huku ndo kwetu kwenye mambo mengi kadha wa kadha, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuletea elimu, tunakuletea burudani inakufikia kwa 100% kabisa. Fatma Binti Abdullah ndo langu jina, ukiniita kungwi unakuwa hujakosea, ukiniita ndimu mkata shombo inakuwa inapendeza zaidi. Behind the camera anasimama Salum Maganga, na moja kwa moja acha nikupeleke kwenye mbeleko. Kunani leo kwenye mbeleko? Kuna sababu zipi ambazo zimetufanya huyu tulembeba kwenye mbeleko ya leo tuweze kumbeba? Mimi nakwambia karibu.
Mbeleko ndani ya Kwetu.
Bi Zainab Salim Ali, mama wa watoto 6, mzaliwa wa mkoa wa Kusini Pemba, ambaye kwa sasa anaishi hapa Dar es Salaam, anaelezea maumivu anayopitia baada ya kugundulika kuwa ana kansa ya utumbo mkubwa.
Nimeumwa kwa muda mrefu bila kutambua ni nini kinasumbua. Nikaanza kuhangaika hospitali hapa na pale, hospitali mara huku mara kule mara kule. Kadri siku zinavyokwenda ugonjwa ndo unazidi na sijajua ufumbuzi wa tatizo ni nini. Nikatoka hapa nikaenda kulazwa Mwananyamala, nikapata vipimo, nikapata na matibabu. Shida kubwa ilikuwa nikitaka kwenda haja kubwa, naweza nikakaa siku 5 siku 6 sijapata haja. Kutoka hapo ni siku ambayo nikipata haja nakuwa ni shida, mpaka naanza kwanza kumwagika damu. Ikawa ni hivyo tu, inaendelea inaendelea inaendelea, saa nyingine hata nisipate choo, namwaga tu damu, namwaga tu damu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo tatizo limezidi bila ufumbuzi, hospitali zote nilikuwa naenda, lakini kusema naumwa nini kwa haijajulikana. Mpaka ikafikia hatua nikaishiwa damu. Ndio hapo tena nikaenda kalazwa Mwananyamala. Wakasema damu nilionayo ni ndogo, lakini haistahili kuongezwa damu, kwa sababu kuongezwa damu sio vizuri. Ikaja ikafikia nikaumwa mpaka nikawa hali mbaya, ikabidi wakanihitaji nyumbani. Waliponihitaji nyumbani nikakaa kwanza, sikuenda nyumbani mpaka baada ya kuona hali imeshakuwa mbaya sasa, nikaamua kurudi nyumbani. Nikapanda boti siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 12, nikaenda nyumbani, nikakaa kule nyumbani, hali ikazidi kuwa mbaya. Ikabidi tena nitolewe pale hospitali nipelekwe kule kwa ajili ya kwenda kupima kile kipimo. Baada ya kupima kile kipimo nikaonekana nina mvimbe kwenye utumbo wa chakula haja kubwa. Nikapimwa, nilipomaliza kupima nikakatwa nyama katika mvimbe ule. Nilipokatwa nyama nikarudishwa tena pale pale Bububu. Niliporudishwa pale Bububu, hali sasa ishakuwa mbaya. Hali ishakuwa mbaya kwa sababu ule mvimbe tayari umeshapasuka. Ikawa hali ni mbaya, ni mbaya. Nikalazwa pale kama siku 21 mpaka 25. Hali ikazidi kuwa mbaya. Ikabidi ni waniamuru sasa kutolewa transfer kule kuletwa Muhimbili. Nikapata transfer nikaletwa Muhimbili pamoja na kile kipimo ambacho nilifanywa kule. Nikalazwa pale Muhimbili kwa muda wa wiki moja, nikafanywa operation kwa kutenganishwa. Nikafanywa operation hapa, nikakatwa utumbo, nikatobolewa hapa sehemu ya haja kubwa. Nikaja kukaa kwa muda wa mwezi mmoja kusubiria majibu ya kipimo. Majibu yalivyotoka, siku hiyo nimeenda bado majibu, nikaenda tena bado. Siku hiyo tukatoka na mtoto wangu huyu, tukaenda. Tulipofika pale tukakuta majibu yametoka yako sealed. Lakini tulipotoka kule Zanzibar, mtoto wangu alishaambiwa mama ana 100% ya kansa. Basi tukatoka, mwanangu alikuwa na jibu tayari kwamba inawezekana ni kansa. Basi tukatoka tukaja zetu nyumbani, tukapeleka kile kipimo kwa daktari. Siku ya kipimo ya dokta kliniki yangu, dokta akanambia tayari Na kansa. Ilinichukua vigumu kuzoea na kukubali, kwa sababu iliniuma, ni kitu ambacho sikutegemea. Lakini nikamkubali, nikasema kila kitu Mungu anapokupa na makusudio yake.
Muhimbili ndio ulikwambia una kansa.
Nilikubali kwa shingo upande, kupokea ilikuwa ni ngumu. Basi nimekaa, nikawa naenda kuhudhuria kliniki, naenda nikapangiwa kwenda kufanya vipimo, nikashindwa kwenda kufanya vipimo kutokana na hali yangu. Sikufanya vipimo. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Nikaja kukaa, nikaenda kulazwa tena kwa ajili ya vipimo, nikatolewa. Sasa nilivyoambiwa kwamba nina kansa, wakanihamishia Ocean Road. Nimefanya huduma ya pale Ocean Road kwa takriban siku kama mwezi mmoja. Nimechoma mionzi nikapata na chemotherapy 2. Baada ya kumaliza ile huduma nikaambiwa nirudi Muhimbili kwa ajili ya vipimo. Nikaenda nikalazwa Muhimbili kwa ajili ya vipimo. Nikapima tu damu na nini na nini. Wakaniuliza una bima? Nikamwambia sina bima. Ni nani anahusika na malipo? Nikamwambia ni mimi mwenyewe na familia yangu, watoto wangu. Wakaniambia gharama ya hivi vipimo na matibabu ni kubwa, unajipangaje? Nikamwambia wacha twende tuone. Nikalazwa pale, sijui wenyewe walifikiriaje. Nikapimwa tu vipimo vya kawaida, akasema basi tutakuruhusu uende nyumbani, lakini gharama yote ya vipimo itakuwa ni kiasi 2,550,000. Nikiangalia kwamba vile vipimo nilivyopima pale ni 60,000, lakini ilichukua muda kulipa ile 60,000. Basi nikarudi, mpaka sasa nipo nyumbani, sijaenda kufanya kipimo na wala sijaenda kufanya operation. Kutokana na hali yangu sina uwezo wa hizo hela. Kwa hiyo pale nitakuwa niende nikapimwe kwamba tatizo limefika kiasi gani au limeisha kiasi gani au bado lipo kiasi gani, kusudi aidha niendelee na huduma au wafanyeje. Lakini pia imeshindikana. Mpaka hatua hii ya leo inaofikia hapa, kusema kweli sijapata msaada wowote na wala sijarudi tena hospitali na wala sijapata kipimo cha aina yoyote kusema kwamba tatizo limeisha au vipi. Napokuwa hapo nyumbani mara nyingine nasikia homa kali. Changamoto kwangu kwanza kukubali, inabidi nikubali matokeo. Nimeshakubali matokeo kwa sababu haina jinsi. Hapa kuna nafuu yake, japo kwamba si sehemu yangu ya kawaida, sikuizoea, lakini inabidi niizoee kwa sababu si ya kurudishia. Nitakuwa nayo mpaka mwisho wa maisha yangu, inabidi nikubaliane na hali yangu. Inapokuja kunikosti, saa nyingine nakuta hela kununulia kwa sababu kuna vifaa ambavyo vya kujistiri. Naweza nikakaa na mfuko siku mbili, siku tatu, nakosa hela ya kununua kwa sababu mifuko ni gharama.
Lakini katika hali isiyo ya kawaida, mama huyu anasema kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa kauli za unyanyasaji na unyanyapaa kutokana na hali yake.
Alithubutu, kuna mtu siwezi kumtaja kwa sababu inakuwa kama ni uhasama. Alimwambia mtoto wangu wa kike, mamako anaumwa ugonjwa wa aibu. Hicho kitu mpaka kesho huwa kinaniumiza sana, kwa sababu yule ni mtoto. Unapomweleza swala kama hilo anaweza akakunukuu mama vibaya, akakufikiria vibaya. Wakati mimi mwenyewe mpaka sasa sielewi solution ya matatizo ni nini.
Licha ya jitihada za kutafuta gharama hizo, anazungumzia namna ambavyo mfuko anaotumia kwa sasa na umekuwa changamoto kwa ajili ya kuzuia kidonda.
Mfuko mmoja ni shilingi 3,000 mpaka 3,500 mpaka 4,000. Na kwa siku ya kawaida naweza nikatumia mifuko miwili mpaka mitatu. Pale itapokuja kama napata tatizo la kuendesha, kwa siku naweza nikatumia hata mifuko 10. Kwa sababu changamoto inakuja sehemu hii ni ya kushtukiza, kuhisi. Unaweza ukatoka sasa hivi kubadilisha ule mfuko, ukaja ukakaa, kumbe haja ilibaki kidogo, ukakaa tena ikatoka, inakuwa ni kero. Inabidi utoe tena ule mfuko, aidha ukautupe, utafanyaje? Sasa kama huna, inabidi usafishe. Ni ngumu kwa sababu hata daktari alishauri ile ni bakteria.
Na hata katika upande wa vyakula nao umekuwa na masharti kutokana na hali aliyonayo kwa sasa.
Vyakula natakiwa nisitumie sukari, nisinywe vimiminika ambavyo vinatengenezwa kupitia Viwanda, nisile nyama nyekundu, yaani natakiwa nile vitu vingi sana vya asili, nisitumie sukari.
Bi Zainab amewaomba Watanzania na wadau wengine kumshika mkono.
Kwanza nahitaji yeyote atakayeguswa kunisaidia kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu. Pia changamoto za mifuko zinanikabili mimi mwenyewe kwa sababu nina watoto, watoto wangu hawana kazi. Na watoto ambao wanaweza wakafanya kazi, na watoto wangu wamesoma sio mpaka vyuo, lakini wamesoma mpaka form 4 hawana kazi. Tunajaribu kutafuta huku na kule, tunashindikana. Kwa hiyo ninachoomba, na waomba Watanzania wenzangu wanaonitizama kwa wakati huu, yeyote atakayegusa kunisaidia, naomba msaada wake kwa ajili ya kurudi hospitali kwa ajili ya matibabu yanayoendelea. Kwanza najisikia aibu kwa sababu watoto ninao wakubwa, ingekuwa wana kazi wasingeshindwa kunisaidia. Lakini kwanza watoto wangu hawana kazi, hawana kipato. Mimi mwenyewe sina kazi yoyote. Pia nina watoto nasomesha, na mwanangu yuko form 6 ameondoka juzi. Mpaka sasa hivi nadaiwa malipo na kila kitu, lakini inanikosti hata kulipa siwezi. Inaniumiza sana sana kwa sababu sikutegemea kwamba itakuja kufikia hivi.
Mtoto wa Bi Zaina anazungumza nasi juu ya hali ya mama yake kwa sasa, kuanzia kuumwa kwake hadi matibabu.
Kwa kifupi, mama ameanza kuumwa muda mrefu kidogo, lakini mwaka jana ndo tumejua kwamba ana hili tatizo la kansa ya utumbo. Na tulijua tukiwa tuko Zanzibar, alipima kwenye hospitali ya taifa ya kule ya Zanzibar, ndo tukajua ana kansa, wakamtransfer hapa. Alivyoumwa, na kilichokuwa kinamuumiza zaidi si ugonjwa, ile kulala, hawezi tena kutembea, kwa sababu ilifika hatua hawezi hata kushuka kitandani mpaka umsaidie. Kwa hiyo ilimuumiza sana. Na kwa hiyo kuanzia hapo, yani tu toka alivyokuwa mzima na mpaka akiumwa, yani utajua tu leo mama hayuko sawa, leo mama yuko vizuri,
Anasema licha ya kupitia magumu hayo, kuyasikia na kuyaona, bado anasimama na mama yake angalau ili kuweza kumsaidia japo kidogo juu ya hali yake.
kwa sababu muda mwingi tunakuwa tuko wote. Sina shughuli nyingine zaidi ya kumwangalia yeye na mtoto wangu. Kwa hiyo muda mwingi tunakuwa tuko wote, na mimi ndo naweza nikawa niko strong, lakini siko strong kama yeye anavyoniona. Lakini kwake yeye kumpa moyo inabidi nijikaze.
Kibaya zaidi na kinachomuuma ni pale yanapozungumzwa maneno ya baadhi ya watu dhidi ya hali ya mama huyo kwa sasa.
Kuna mengine niliambiwa mimi mwenyewe, kuna mengine mama mwenyewe anayasikia pia, na watu wanaongea mbali wasioweza kutuambia sisi wenyewe. Ni changamoto sana, na ukitegemea kwa sasa hivi hatuna msaada wowote, kwa sababu natamani yani ningeweza kufanya mimi kila kitu kwa ajili ya mamangu, nisimwambie mtu yoyote amsaidie au yani atupe kitu chochote kile. Lakini sasa kwa uwezo huo bado sijafikia na sina, lakini kinachotokea ni kujikaza na kufunga roho ili tupate kile tunachostahili na mama apate nafuu. Lakini kwa hayo mengine tunajitahidi kwa kweli sana. Siwezi kumuonyesha mama udhaifu wangu kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye wa kumpa moyo. Kwa hiyo nikionyesha udhaifu wangu mbele yake yeye, sidhani kama atakuwa na hali nzuri. Lakini changamoto kubwa tulionayo ni kwa mama kuumwa. Maneno anasema kwa sababu binadamu wanaongea. Tunachotakiwa kujikaza na kuangalia nini tufanye ili kumsaidia mama.
Hata hivyo, amewaomba Watanzania na wadau wengine kumsaidia mama yake ili aweze kupona.
Mamangu apate msaada, apate nafuu na apone. Mimi naamini kwa sababu toka namuuguza mamangu mpaka palipofikia, sikuwahi kukata tamaa hata siku moja au kulalamika labda nimechoka kumhudumia mama. Sikuwahi. Japokuwa matatizo yapo madogo madogo. Kwa yoyote anayenisikia na anayeniangalia, naomba amsaidie mama yangu Mpaka tumefikia kuomba msaada, tulipotoka ni mbali.
Na mwisho akampa ujumbe mama huyu.
Naambia nampenda na atapata nafuu, atapona kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata yeye anajua tulipotoka ise haikuwa hivyo. Kwa hiyo imani kubwa mimi niliokuwa nayo na yeye awe nayo kwamba mama atapona.
Mbeleko ndani ya kwetu.